Anakataa kusomesha mtoto ya anakataa kusomesha mtoto wake, anakataa kufanya vitu ambavyo hey, by the way hata hakuna kazi ya unaangalia bana, wa mtu anakataa kupanda mbegu, anasema bana, hey, bana wale ndege watakuja watakula ya. Sasa siku moja nikawa nakaa chini, wazazi wanakuwa wanapiga story pale, wakawa wananishauri bwana, bwanangu usiogope ya, usiogope Cantona, huwezi kufikia kiwango cha kufanya kwa ubora unaotaka kama unaogopa kukosea, kuchekwa na kukosolewa. Akapumzika na amani Queen Elizabeth Endesha General, marehemu mama yangu mzazi. Na haya maneno kila wakati baba yangu mzazi Benjamin Endesha Senior, sasa hivi ni mgane, amekuwa akiyazungumza. Unakumbuka wakati fulani mamako mzazi akizungumza naye akakwambia bwana, msikilize mamako. Huu ni moja ya ushauri bora sana niliwahi kupewa na mama yangu mzazi hapo zamani. Ya changamoto mojawapo iliyokuwa inanikabili ni kutaka kuwa mkamilifu kwa mara ya kwanza ninapoanza kitu. Yaani nataka nifanye kitu na nifanye kwa ubora zaidi. Hawa akawa ananieleza bana, kukosea ni sawa, ni kawaida. Ya, kuchekwa ni kawaida na kukosolewa vile vile ni kawaida. Nikawa namsikiliza kwa makini sana. Ya, changamoto mojawapo hii imefanya watu wengi sana hawawezi kusonga mbele. Hii sio shauku mbaya, ni nzuri sana, ila ukweli lazima kuna makosa utayafanya, uwe tayari kwa hilo. Kuna makosa ambayo utafanya, kuna makosa ambayo utayafanya, uweze kuwa tayari kwa hilo. Ya hivyo usiweke jicho lako katika kuepuka kukosea, kwa sababu ukiweka kwenye kukosea, utakapoamua kufanya, weka jicho lako katika kuwa bora kila utakapopata nafasi ya kufanya. Utakapopata nafasi ya kufanya, weka jicho lako katika kuweza kukua bora. Ya? Wakati ambapo unapata nafasi, usiangalie kwamba nitakosea, nikifanya nitakosea. Kuna watu wengi sana wamekataa kusonga mbele na wamekata tamaa kwa sababu walipofanya mara ya kwanza haikuwa vizuri kama walivyotarajia, wakakata tamaa. Na ndio hapa mama yangu mzazi akapumzike na amani, akawa ananiambia bwana, ukikosea usiogope kukosea au kuchekwa kwa sababu umekosea au kukosolewa. Usiogope mwanangu, usiogope. Kuna watu wengi sana wamekata tamaa kwa sababu ya kukosea na wakacheka. Kuna watu toka nje wakikucheka, watakucheka. Hata leo hii mimi najua utachekwa. Leo hii ujiandae kwa kuchekwa. Ya, wewe ujiandae tu kwa sababu unaenda kuchekwa. Ya, unapoanza kitu lazima utachekwa. Kuna watu watakukosoa sana unapoanza kitu. Ah, hapana, haungefanya hivi, ona. Hiyo pesa hata ungekula tu mkate. Hiyo pesa ungekula mandazi. Hiyo ungefanyia kitu fulani. Hiyo pesa umejisumbua sana. Kuna watu watakucheka. Kuna watu watakunyoshea vidole. Watakupatia lawama. Utakosa. Utakosa wakati ambapo namna hiyo unafanya namna hiyo unapofeli. Ya, wakati ambapo unafeli, watakunyoshea vidole. Kikubwa ni kujua kuwa uko darasani unajifunza. Na afadhali ujifunze ukiwa bado kijana hivi mwanangu. Afadhali ujifunze kuliko ujifunze ukiwa umezeeka. Sasa unapojifunza ukiwa umezeeka, hapo sasa ndio utachekwa. Wewe nokiri mwana ndi anu asakura. Bado kuwa bora mpya unayopata. Dhamiria kuwa bora. Dhamiria kuwa bora. Sema kwamba mimi leo hii nimedhamiria kuwa bora. Wacha nichekwe nikiwa bado kijana kuliko nichekwe nikiwa nimezeeka. Kwa sababu kuna kuchekwa. Wewe unachagua tu, unataka kuchekwa ukiwa mzee ama unataka kuchekwa ukiwa kijana. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.